Sasa hivi kule Simiyu tulikuwa na kiwanda cha sola ambacho kilikuwa kimekufa, mwaka huu kimeanza kufanya kazi. Lakini vile vile kiwanda cha Kaku ambacho kilikuwa kimekufa kiko kule Kahama kinafanya kazi cha pamba. Kiwanda cha Chato kinafanya kazi. Kwa hiyo mimi naamini hata hivi vya kwetu vya mkoa wa Mara, kwa maana ya Mgango na hawa Ushashi na nini, kwa kupitia chama chetu cha Pamba Mara tunaweza tukafanya kazi. Sisi wote tuko pamoja, kwa maana ya ofisi yako, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mrajisi na waziri kwa ujumla. Wote tunataka tuone mabadiliko yale yaliyokuwepo yanatokea tena. Kwa hiyo niwaombe tu wenzangu wa Pamba Mara, kwa sababu Pamba Mara inahudumia mkoa wa Mara wote kwa pamba. Kwa hiyo watu wa Rorya, watu wa Serengeti, wote wale ambao wanafanya shughuli za pamba, kilimo cha pamba, wanatakiwa wapate huduma hiyo. Na sisi tuko karibu, ina maana kwamba kama kuna lolote ambalo anahitaji kutoka ofisini kwangu, yeye anatakiwa tu kuniambia. Kutoka kwa waziri, katibu mkuu, kama hajamwambia kiongozi hapa mkuu wa wilaya, anaweza akaniambia tukashirikiana. Na kama ulivyosema yale malengo mlionayo, na mimi na support. Na pale ambapo utadhani kwamba hapa ofisi ya mrajisi inatakiwa itusaidie, whether kupitia vyama vyake au kupitia ofisi yake, mimi nitakuwa niko tayari kabisa kushirikiana na nyinyi. Hivyo hivyo kwa upande wa kahawa. Kwa mfano watu wa Maku tuliwaambia hatuwezi tukaenda tena pale pale Serengeti tukaanzisha chama saizi tukaita chama kikuu. Pelekeni mbegu, miche maeneo yale ambayo yanaweza yakazalisha kahawa. Rorya kama yapo, na najua wameanza, kwa mfano Rorya kule walishaanza kupeleka Kogaja, nadhani hata Serengeti sehemu Yes.
Vitalu vya kahawa
Kwa hiyo tumewasisitiza kwamba badala ya kuwa na vyama vingi, kama tukiwa na chama kimoja kinachohudumia kahawa, alizeti na nini, kishughulike mkoa mzima. Tukija kuwa wakubwa, tutaona kama tumekuwa wakubwa sana, tunagawanyika. Kama umetoka Lindi na Mtwara kule, zamani tulikuwa Lindi pale tulikuwa na Lulu Union. Sasa hivi tuna Runali na Lindi Mwambao, kwa sababu waliona wamekuwa wakaamua kugawanyika. Ila kama bado mko wadogo, mnashikamana, mnakuwa na kitu kimoja.
Wilaya yetu tunayo mazao ya kimkakati kama nilivyosema, tunayo zao la pamba, tunayo tumbaku, vile vile tupo mbioni kwenye zao lingine la mkakati la mkonge. Ila kwa kuanzia sasa hivi jitihada kubwa zipo kwenye hayo mazao mawili ya pamba pamoja na tumbaku. Changamoto aliyosema ni kama hiyo mporomoko wa bei. Kwa hiyo wakulima wengi walihesitate kidogo walivyoona poromoko ya bei ya pamba. Kwa hiyo walipata changamoto kidogo, lakini jitihada zinaendelea kuelimisha kwamba haya mazao yetu bei inapanda na kushuka. Kwa hiyo ikipanda sana wanafurahia, ikishuka inakuwa changamoto. Kwa hiyo ndo mazao yetu mara nyingi yako hivyo. Alafu kwenye upande wa tumbaku safari hii naona wakulima wengi wanashangilia sana. Naona bei iko vizuri, ingawa changamoto zipo kule Kangomba huko Gorogoro. Kwa hiyo nayo tunajitahidi kuwaelimisha wakulima kwamba jinsi wanavyotorosha, kwanza wanavififisha vyama vyao vya ushirika vile, kwamba vingi vinakopa. Kwa hiyo wanavyotorosha mazao kwamba watashindwa kurejesha kwenye mikopo ambayo wamechukua. Vile vile wanachangia kwenye mapato ya ndani kutuyumbisha sasa, kwa sababu tunaweka budget kumakisia kwamba kwa mfano pamba tunataka tupate sales levy kiasi fulani. Kwa hiyo wanapotorosha nayo inatuyumbisha halmashauri kwa mapato, lakini hayo mapato in turn ndio hayo ambayo tunaenda kuwasaidia, wanaanzisha miradi yao. Utasikia mkurugenzi, tumefikia hatua ya boma, tunahitaji kiasi fulani tumalizie. Kwa hiyo huwa tunaendelea kuwaelimisha faida sasa ya kuuza kwenye sehemu sahihi ambazo zimeelekezwa. Changamoto nyingine, si tuko karibu na mpakani. Kwa hiyo kule mpakani ambako tunapakana nako kuna kuwepo na changamoto ya utoroshaji wa zao la tumbaku. Ila nalo tumeanzisha task force na tunaendelea kuwaelimisha. Kwa hiyo task force inazunguka, kwa utoroshaji nao nadhani jinsi tunavyoweka task force na pamoja kuelimisha wananchi, nayo tunatarajia kwamba kama alivyosema afisa kilimo kwamba target yetu ni kuvuna zaidi ya tani milioni 1 na sasa hivi tumeshafika kama tani 700,000. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba target au lengo tulilojiwekea tunaweza tukalikamilisha.
700,000. Na utakapotembelea huko kwenye vyama vya msingi utaona watu wanaendelea kuuza tumbaku na wanafurahia uwepo wa zao hilo la tumbaku. Lakini tunaendelea kuhamasisha na mazao mengine ya chakula kama kawaida, kuhakikisha kwamba kilimo kinasonga mbele. Na tukiwa tunaongea na vijana wangu wa ushirika na bosi wangu, namshukuru, tunafanya kazi vizuri, tuhakikishe tunawajengea uwezo mkubwa waweze kusimama vizuri, wajue taratibu zote, kiasi kwamba tuendane kama wenzetu wanavyofanya kwenye korosho. Tufike hatua kwamba hilo ni zao ambalo linaweza kumuingizia kipato mwananchi na aone uwepo wa muhimu wa serikali ya Samia ambaye inaendelea kutusapoti katika pembejeo mbalimbali.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.